Giza tu, yatoka yaenda wapi? Dunia ni giza tu, mapambo ya njia zake ni ishara kubwa.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua. Ni mimi Bwana na Mwokozi wenu mataifa, Yeshua Kristo wa mataifa. Nimerudi kutafsiri na kufunza somo kutoka kwenye Matendo ya Mitume 2. Ho sana Masia Rekai Tresise. Kuna mtu alicomment, sijui kama alicomment kwenye nia nzuri ama mbaya, lakini nimeona liwe somo zuri kwetu. Alisema kwamba naomba unifafanulie mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu pale siku ya Pentekoste walinena kwa lugha ambazo watu walisikia. Je, zilikuwa lugha za mbingu? Asante sana, maana wewe ni bora kuliko aliyepinga. Mungu akupe kibali. Huyo Mungu wako huyo ambaye unamuomba huyo akupe kibali. Najua akikupa lazima utafika kwangu. Hosa katrisisa. Naanza kusoma Matendo ya Mitume 2:5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua. Mtu mtaua ni watu waliookoka. Sasa inazungumzia hao mitume walikuwa 120. Wataua ni watakatifu 120 kwenye chumba. Basi sauti hii iliposikiwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu, watu wa kila taifa wataua. Wataua ni watakatifu alafu pia kulikuweko na watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kila taifa chini ya mbingu walikuwa huko. Maana hata Biblia haikuwa mention wote. Ni mapenzi ya Mungu akuwe hapo ndio wasikie lugha. Haya, kuna jambo ambalo nataka kueleza. Mbona kila mtu wa kila taifa akuwe huko? Hata Waswahili walikuwa huko. You never know. Hallelujah. Kila taifa, Biblia ikisema kila taifa chini ya mbingu, basi pia Waswahili walikuwa huko, Kenya ilikuwa huko, Tanzania ilikuwa huko. Ni mapenzi ya Mungu watu hao wakutane ili Mungu ahubiri. Kwa hiyo watu wa kila taifa chini ya mbingu, kila taifa, ukijua taifa lako liko chini ya mbingu, basi lilikuwako huko. Haya. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Ina maana walinena kwa lugha za duniani. Haya. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao ni wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kukusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wapathi, Wamedi, Waelami, wakao Mesopotamia, hivyo ikiendelea ikataja makabila. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo. Basi nimetaka ushike hapo. Matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka ama hofu, wakiambiana, maana yake ni mambo haya. Maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Asante sana kwa mahubiri haya. Kwa hiyo uliuliza, walinena sio lugha ya mbinguni, ni lugha ya duniani. Kwa sababu si Waarabu, Kiarabu sio mbinguni, Waarabu, Wakrene, Wapamfilia. Nadhani swali ni lugha ya duniani yaweza kuwa ndimi. Nasikia watumishi wengine wanashuhudia nilinena Kiarabu. No, no, no. Alinena kwa lugha ya mbinguni inayofanana Kiarabu, lakini hakikuwa Kiarabu. Ukiona unanena Kiarabu, sijui lugha gani, lugha gani, ina maana kuna siku utaenda kuhubiri huko na utapewa hicho kipawa. Maana mimi nanena lugha za duniani zote. Nilianza kunena 2022 zote. Na najua nikinena, nishainena Kizulu, Kireno, Kiyahudi, Kiarabu, Kichina. Nishawahi nena lugha nyingi sana, zote za duniani. Nazinena kwa sababu naweza nikazizungumza kwa wakati maalum. Haleluya. Kwa hiyo watu hawa waliposhukiwa na moto wa Roho, kuliko kunena za mbinguni, walinena za duniani. Maana yake ni moja, ya kwamba asante. Haleluya, glory. Maana yake ni moja, ya kwamba Mungu hutenda kitu kulingana na mazingira. Kumbuka mwanzo, kabla hiyo nguvu ya upepo ushuke, katika Yohana mwisho walivuviwa hivi. Aliwavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa nini walipokea hapo? Tena hapo wanakuja kupokea nini? Ina maana Roho Mtakatifu ni wangapi? Kwa sababu tayari mwana wa Adamu ni kitabu cha Yohana ama Luka, penye Tomaso hakuwa anaamini. Ni kama Luka mwisho mwisho, sio Luka, Marko. Marko ama Luka ama Yohana. Mwisho mwana wa Adamu akatokeza katikati yao na walikuwa wamefunga mlango, na akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hiyo ina maana gani? Walipokea hapo. Mtakayemfungia dhambi amefungiwa, na mtakayemfungulia dhambi amefunguliwa. Nimewapa amri juu ya wote, mtakaowafungia dhambi wamefungiwa, mtakaowafunguliwa wamefunguliwa. Lakini walipokea nini hapo? Roho Mtakatifu. Hapa kinachoshuka kutoka mbinguni kikawakalia ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wangapi? Ni mmoja tu. Pale penye walivuviwa walipokea Roho Mtakatifu wa lugha za mbinguni. Hapo walianza kunena kwa lugha za mbinguni. Ile Biblia it is shortened, lakini alipofanya wakaanza kunena kwa lugha za mbinguni. Amani iwe pamoja nanyi. Ningependa kusomea kitabu hicho. Ningependa kukusomea sana kitabu hicho. Ndoi Yohana 20 mlango wa 19. Ikiwa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yeshua akasimama katikati akawaambia, amani, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu walipomwona. Hapa chini akasema, naye akisha 21, 20 verse 22, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa walipokea nini? Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefunguliwa. Haleluya! Aliwavuvia, hapo ndo walipokea lugha za malaika. Kwa hiyo walikuwa wananena. Kwa maana mtu akikwambia pokea, si unapokea. Ukipokea, tunajua mtu akipokea Roho Mtakatifu nini inatendeka? Huwa anaanza kunena kwa lugha za malaika. Kwa hiyo baada ya kina Petro, akina Yohana, akina Tomaso kupokea, walianza kunena. Glory Masi, ile Masia. Kwa hiyo hapa kwenye Matendo ya Mitume sio mara ya kwanza Roho kushuka kwenye mitume. Katikati ya mitume sio mara ya kwanza Roho Mtakatifu kushuka. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza alishuka wakanena kwa lugha za malaika. Ndio maana mwanzo nikianza nimenyamaza kwa sababu sikuwa nimetegemea kufunza kitabu hicho, na nikaambiwa mjibu hivi, nenda kwenye kitabu hicho ukakisome na umjibu. Ndio maana nikanyamaza kwa sababu nilikuwa na concentrate hapa. Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili, Roho Mtakatifu sio mtu wa kujionyesha. Sio mtu wa kujionyesha. Yesu.
Hallelujah, glory, my God, glory, kwa glory, ili watu wakuheshimu kwamba huyo anajulikana na Mungu. Mandara sia la kaila paila sia randara sipeke newta. Hiyo ndio ujinga ya Manigeria na maprofeti zao wa uongo. Roho Mtakatifu sio mtu wa kujionyesha. Ukiona ameshuka mahali anataka kutenda kazi. Ndio maana mkiona mtu anafurikwa furikwa kanisani, shut up. Na waibia siri. Sasa watu walikuwa wanapinga, kuna mtu mmoja hapa akasema pia wewe unafurikwa furikwa. Kwa sababu nilisema wanaofurikwa furikwa sana muda mwingi, sikiliza, muda mwingi huwa wametenda dhambi. Akasema pia unafurikwa furikwa sana, pia wewe ni mwenye dhambi. Haya, nadhani weka hii akilini, pia siku ya hukumu utaulizwa na utatafsiri vizuri. Kwa sababu hatufanyi michezo. Lazima uhukumiwe kwa hilo. It is a must you be judged. Niamini. Hata kama kweli wanasema mimi sijui akili yangu haifai, lazima utahukumiwa. Kwa huyo Mungu tu unayemjua, lazima atakuadhibu kwa hili. Bora ukaungama. It is true, mimi si joke. Lazima utaulizwa. Ni kwa sababu mtu akifurikwa, nilisema huenda ametenda dhambi, na kuna wengine ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu awaingie watu wakati wa kuhubiri. Kama mtu ahubiri na anafurikwa furikwa, na ilikuwa jana nyingine nilikuwa natembea YouTube tu kuona watu wanaohubiri. Nikapata binti moja, sijui channel yake inaitwa Nyimbo za Ukweli, Nyimbo za Ukweli ama nini. Pia akiwa anashuhudia kwamba mimi nilikuanga nafurikwa furikwa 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 kwa sababu ya dhambi. Kulikuwa kuna dhambi ambazo alikuwa anatenda akiwa na Roho Mtakatifu, kwa hiyo alikuwa anafuruka furikwa. Saa zingine mpaka Roho anamwambia umetenda dhambi. Kwa hiyo mahubiri yangu ni kweli, mimi simjui, sijawahi tazama hiyo kitu. Nilitazama baada ya kufundisha, nilishafundisha kitambo. Ni kwa sababu ninyi mnachanganyikiwa kwa kukosa maarifa na kwa kuwa mioyo yenu ni migumu. Haleluya. Nimekuambia wale walikuwa washapokea lugha za mbinguni, Roho Mtakatifu mara ya kwanza. Hapa Roho Mtakatifu sio wa kujionyesha. Ukiona mtu anafuruka kanisani, shut up, ama toka nje, nenda ukaungame, utarudi. Ndio maana Paulo anasema nyamazeni kanisani, kama hakuna mtafsiri nyamaza, kwa sababu alijua mtu anakwenda nyumbani anaishi dhambi. Lakini hiyo ni imani ya kwanza. Imani hii ya pili hamna dhambi. Mimi nakwambia huyu Roho Mtakatifu kwa sababu namjua, sinakaa na yeye. I know the movement of this Holy Spirit. Huwezi ukatenda. Mimi ni mtakatifu, ndio maana napaa mbele ya macho yenu, naenda kwa Baba, namjua. Kwa hiyo I know when I say you will not sin. Ukiona unatenda dhambi bado level, anza tu, ng'ang'ana. Inafaa kuomba na kusoma Biblia, ndio chakula cha Roho Mtakatifu, ndio anazidi kukua, kwa sababu unampa maji na anakula. Kwa hiyo huyu hapa Roho Mtakatifu alishuka kwa kudhihirishia ulimwengu ya kwamba ametoka mbinguni. Ndio maana ule upepo haukutoka mahali pengine, ulitoka mbinguni. Na kwa nini wanene lugha za hawa watu? Na kulikuwa na mataifa yote, lakini wakanena. Maana ya kwanza, hawa ni Waisraeli na ni makuhani kwenye ufalme ujao. Makuhani kwa kila nchi, nchi ziko 144. Lugha ziko 144,000 languages. And kila taifa ina makabila 1,000 na lugha 1,000. Haleluya! Huko ndo huko tunakokwenda. Sasa hawa inawabidi wanene kwa sababu pia mwanzo Mungu alikuwa anadhihirisha kwamba hawa wanahusiana na mataifa. Wanahusiana na mataifa, ndio maana wananena kwa lugha za mataifa, maana watatumika Yerusalemu mpya kwenye nchi za mataifa. Wanahusiana, ndio maana wananena Kiarabu, Kierene, Kialami, Kirumi, wanahusiano na mataifa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu aliona hiyo ni nafasi nzuri sana ya kuinjilisha. Maana Roho Mtakatifu anakuja kufanya nini? Pale si aliwavuvia, wakawaambia mtakayemfungia dhambi atafungiwa, mtakayemfungulia atafunguliwa. Ina maana yani mtakayemhubiria ataokoka, ambaye hamtamhubiria hataokoka.
Sasa hapa Mungu alichukulia nafasi nzuri ya kuinjilisha. Ndio maana sikiliza watu walipozidi kusema hapa chini. Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka. Shaka ni hofu, hofu ya Mungu, yaani kuokoka. Ukiwa na hofu ya Mungu basi ina maana umeokoka. Ukiona mtu ako na heshima tu ya juu sana, unajua basi hapa Mungu ameingia ndani yake. Ndio maana mimi mwanangu yoyote akizungumza nami nitajua huyu ameokoka ama hajaokoka. Akizungumza tu na mimi. Ndio maana so rahisi. So rahisi. Hallelujah. Kama hujaokoka naweza kukublock. Mimi sitaki mchezo. Na kuambia hivi na hivi ufate. That is it. Hallelujah. Lakini napenda wote wanangu. Hakuna mwenye anaweza nitafuta ambaye hajaokoka. No, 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 no. No, no, no. Nina watu ambao wanaongea nao lakini wote wameokoka. Na sio wengi, msidhani sio wengi. Hao ndio wenye najua malango ya mbinguni yamefunguka kwa ajili yao. Kwa wote hao najua. Usidhani kwa sababu ya wewe umesikiza kwamba siku za mwisho zimefika kwamba ndio umeokoka. Uokovu na siku za mwisho ni vitu tofauti. Kuna wale wanaozijua lakini watatupwa jehanamu. Lakini kuna wale ambao hawazijui na watajua tu na kuokoka. Ndio maana wa mwisho watakuwa wa kwanza, wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wewe kwa kierere yako kwamba najua, najua, utakuwa wa mwisho, maana utaokolewa kwenye mwisho wa dunia, kwenye dhiki kuu. Lakini wale ambao hawajaokoka ni wenye dhambi, ni walevi, makahaba, makatili, baini, hao ndio watakaookoka na wakwenda. Na tazama hawakujua. Wewe umeishi miaka 10, umejua siku za mwisho. Oh, sakata damasike sesa. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, sikiliza hapa. Wakashangaa wote wakaingiwa na hofu ya Mungu, wakiambiana maana yake nini mambo haya. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Sikiliza. 11. Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Tunawasikia wakinena kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu ni nini? Si ndio Injili? Injili si ndio hiki kitabu? Hii ndio Injili. Kwa hiyo kama ni Injili, mwana wa Mungu alimfufua Lazaro, sio ni matendo makuu ya Mungu? Malaika Yehova kwa amri ya Mungu aligawanya bahari ya Shamu, sio ni matendo makuu ya Mungu? Haya, wenye ukoma walitakasika, si ni matendo? Na si ndio Injili? Nini maandiko hapa kama sio matendo makuu ya Mungu? Si ni matendo? Na hiyo matendo ndio nini? Ndio Injili. Kwa hiyo waliwasikia wakiwahubiria kwenye lugha zao wenyewe. Ndio nimekuambia Roho Mtakatifu hutenda jambo kwa kumaanisha. Huwa hatendi kujionyesha, ama huwa hatendi kwa sababu ninyi hamuamini. Kuna mtu aliniuliza, wewe tutajuaje nini? I don't care. Kama hutaki toka kwa hii channel. Enda. Usilete uchafu wa shetani hapa. Hapa roho wao hawakudhania kwamba sasa hapa ulidhania sasa kama unasema kwamba lugha za mbingu. Kwa hiyo ndimi inaweza kuwa Kiswahili. Ama mtu akianza kunena thank you my Lord, thank you my Father, you are wonderful. Hiyo ni ndimi. Si utumie tu akili. Kuna maswali jiulize, ulize maswali mengi. Ndio maana mnahitaji Roho Mtakatifu. Akili yako haiwezi. Akili yako itauliza ni za mbingu. Lakini ungekuwa na Roho Mtakatifu angekuuliza sasa ukizungumza venye unazungumza kizungu hivyo ni ndimi? Ati hapana. Sawa basi hizo sio ndimi. Ndio maana kuna mambo ambayo Roho atawasaidieni, sio mimi. Na huyo Roho ndio mimi kwenye njia tofauti. Yaani niko katika mwili duniani, bado tena niko katika Roho, maana Mungu yuko kila mahali. Nimekufuru? Stefano pia aliambiwa umekufuru, yule mwana wa damu umekufuru. Kwa hiyo ninyi ndio mnasema, sio mimi, wala sijawahi kufuru na wala nitaenda paradiso. Nitapaa kurudi paradiso. Ninyi mtabaki amekufuru kwenye dhiki kuu. Ndio mtajua, tungemsikiliza hakika. Alikuwa anakaa mwanadamu. Alikuwa anakaa tu mwanadamu wa ovyo. Kumbe ni haya. Ole wangu mimi, nimepoteza thawabu ya umilele.
Nitaangamia tu. Kuna mambo ambayo Roho anakusaidia, sio kunena tu kwa lugha meli briste dress. Roho anatenda mambo makubwa. Maandiko yanasema atawafunzeni kwa habari za dhambi, yani atawafunza utakatifu zaidi na zaidi, na pia atawafunza mambo yajayo. Huyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Mtafute huyo, wacha kutafuta kujua jua mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujielewi. Tafuta Roho Mtakatifu. Haleluya. Mola glory sana. Wanashangaa kwa sababu wanasikia mahubiri na maandiko yanasema wote wakajawa hofu, yani wakaokoka. Kwenye njia nyingine, kuna wale waliokoka, wengine walidhihaki. Yani maana injili ya kweli ikihubiriwa, kuna wale ambao watadhihaki na kuna wale watakaookoka. Ukitaka kujua injili ni ya ukweli, huwa inakuwa na matusi na pongezi. Yaani kuna mwenye atasema amen na kuna mwenye atasema mpumbavu wewe. Ndio injili. Ndio maana Nikodemo katikati ya Farisayo alisema nitaingiaje? Na kuna Mafarisayo wanasema una pepo. Nikodemo anasema niokoe. Na wengine umejawa na pepo. Umejawa na pepo linalotenda miujiza, Beelzebuli. Nikodemo anasema nifundishe niingie, najua umetoka kwa Mungu. Kwa hiyo inalingana na wewe mwenyewe utakavyoiona injili. Kuna wale ambao mtaona injili kwenye njia ya dhihaki, lakini ole wako. Mimi najua kama una uhakika ulizaliwa na uliumbwa, kuwa na uhakika utahukumiwa na utateswa milele. Na kuwa na uhakika kama Biblia iko, si unaona ndio hii Biblia, kuwa na uhakika hii Biblia yale ambayo yanasemwa sharti yatatokea na ni kwako. Imesema atendaye mema atapewa mbingu, atendaye mabaya ni kuzimu. Kwa hiyo haijawahi kosea. It is upon you. You have to choose. You have to choose. Kwa hiyo usidhani kwamba kuna sehemu za Biblia ambazo hazitimii. Kuna sehemu za Biblia zinatimia. Never, never, ever. Kila sehemu katika Biblia ni hai. Maana imeandikwa kila andiko ni hai na linapaswa kwa kufundishwa. Kila sehemu ni hai. Wengine mnataka sehemu zingine ziwe hai lakini zingine sio saa hai. Sehemu inayosema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, hiyo ndio hai. Ambayo inasema kwamba usiposikiliza sauti ya Mungu utalaaniwa, sio hai. Who told you? Who said that? Kwa hiyo mnapaswa kukaa katika Mungu. Kaeni anavyotaka Mungu. Walinena kwa lugha tofauti kwa sababu ni makuhani. Katika ufalme ujao lazima wanene kwa lugha tofauti kwa sababu pia inahusiana na sisi. Huyo Roho Mtakatifu anahusiana pia na mataifa. Kwa ndio kwa sababu alinena kwa lugha za mataifa, tujue kwamba sio Wayahudi tu. Na pia walinena kwa makusudi ya kuwahubiria wale waliokuwa pale, maana Roho Mtakatifu walikuwa wamepewa ili wawafungulie watu dhambi na kuwafungia wengine. Haleluya. Yise systematiza. Jambo jingine ambalo nitawafunza, usiwe mwepesi wa kusema sijui malaika Mikaeli shuka kwa vita. Nani amekuambia unatumika na Mikaeli? Malaika wako yupo ambaye ukiwa mtakatifu sana utamjua jina. Usipokuwa mtakatifu huwezi kumjua. Lakini yupo ambaye ana connection na Mikaeli. Haleluya. Nataka uwe unajiuliza maswali. Kati ya wewe mwenyewe kutenda jambo na mtu mwingine kukutendea, nani huwa anatenda kwa umakini na usahihi? Si ni wewe? Ndo ilivyo kwenye uokovu. Kama ni wewe mwenyewe unasoma Biblia na mtu mwingine anakusomea, nani anayefanya vizuri? Ni wewe unayesoma. Jifunzeni kwa Israeli. Walijawa. Kama mnaamini imani ya mitume, basi kwa nini mnanipinga? Kwa sababu nafundisha habari za imani hiyo. Ninyi mmefundishwa habari za Mafarisayo. Mtasema wewe unasema mambo mengine hayako kwa Biblia, unapinga Biblia.
There is no problem. Na bado sijafunza, nawaambia ni bado nazidi sana kusonga, nipate tu kibali, nipate tu kibali, nitende sana. Bado sijafunza, bado sijafumbua hii Biblia kuichambua mpaka iwe nyepesi. Utaona mafundisho hujaiona, na nasoma Biblia kweli. Kama natumia Biblia kueleza, nitakuwaje napinga hiyo Biblia? Ni kwa sababu naeleza tofauti. Na atakaye niamini ataokolewa. Natamani muokoke. Ukiniona nikizungumzia makanisa hayo, nazungumza kwa sababu ndo watu ambao wanataka mbingu wapo na wanapotea. Sasa nikiokoa mtu akuja aokoke leo, kesho aenda atazame hiyo Mbarikiwa ama Ukweli Ministry ama vitu gani, si atachafuka tena? Afadhali wao wakiwa safi wasafishe watu wa kwao. Nimewapa tu mtihani mrahisi, soma Biblia mwenyewe. Nimekupa Yohana na Mathayo kwa upole tu, usisome kumaliza. Soma tu sentensi, nyamaza kwanza. Ukiona sentensi ambayo, soma tu sentensi kidogo. Biblia wasomi kumaliza. Biblia wasomi kumaliza, soma hivyo vitabu. Ukimaliza hivyo vitabu utakuwa umejawa na Roho. Haleluya. Ufalme wa mbinguni umefika, lakini wengi wanakaidi. Sesa irikidre saila Isa Masia. Mungu amekusudia kuwaokoa wanadamu nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo iweni makini myatende mapenzi ya Mungu. Haleluya. Usishikamane na dhambi, utaangamia. Dhambi na uchungu wake. Hujaona matajiri wakiumwa, lakini unaweza kuokoka. Kwa nini usijiamini? Achana na uovu, usiwashike watu moyoni. Usiwe mwepesi wa kutusi mtu. Usiwe mwepesi wa kufuata ulimwengu. Ulimwengu utaingia ndani yako kupitia masikio ama macho. Ndio maana kuna mitandao ili kuwachafua kabisa. Usiwe mwepesi wa kwenda na dunia. Mwenye haki hawezi akaishi kama ulimwengu. Ulimwengu na ninyi ni tofauti. Kwa nini ulimwengu umeingia makanisani? Ni kwa sababu makanisa yamekuwa na dhambi. Kwa hiyo dhambi ikavutia ulimwengu, maana ulimwengu ni dhambi. Dhambi ikavutia dhambi, na dhambi ilipofika ikaingia kanisani. Ndio maana kuna watu wenye michezo ya ajabu kanisani. Kuna watu wanavaa trousers kanisani. Kuna watu wanashuka na mapambo, kwa sababu kanisa ni ulimwengu. Ndio maana Mungu alijua, ndio maana akabadilisha kanisa likawa mwili wako, sio tena jengo. Sio jengo. Kaidrisi sema si. Haleluya. Nadhani hili nitakomea ili somo fupi hapa. Asanteni sana. Nataka muwe na imani na muwe na ujasiri, mkapata kushikamana na Roho Mtakatifu, naye atawabadilisha. Usiwe mwepesi wa kukaa katika vikundi vya wanafiki na waongo. Usiwe mwepesi wa kushiriki uovu wa watu. Neno lako liwe ndiyo ndiyo, la la. Haleluya. Jiandae muwe safi, maana muda umeisha. Haleluya. Muda umeisha. Jitakaseni, iweni safi. Jambo jingine ambalo ningependa kuzungumzia kabla nimalize ni Kenya. Mkiona mafuriko yanawapiga hivyo, ni kwa sababu Kenya ni kipenzi cha Mungu kuliko nchi zote. Hiyo ni shahidi, atakayepinga apinge. Haleluya, glory. Lakini Mungu anaipenda Kenya sana kuliko nchi zozote, hata kuliko Israeli. Haleluya, glory. Ndio maana Mungu anaamini mpaka anaamua kuishi katikati ya nchi ya Kenya, kukaa katikati, anaiamini. Kwa hiyo mafuriko yakiisha, kuna mapigo pia yatakuja. Ni kwa sababu mwana ambaye baba humpenda humkemea na kumrudi. Kenya imekuwa nchi ambayo imegeuka kuwatesa watumishi wa ukweli na kutukuza manabii wa uongo. Ni kwa sababu ndio maana mnaona hawa wanafiki wa Uingereza na nchi zingine wanavamia Kenya, wanakuja kuja Kenya. Ni kwa sababu wanajaribu kuchafua kitakatifu cha Mungu. Ndio maana Kenya ni kati ya nchi ambazo siku za mwisho Zitaogopwa hata kuliko Israeli. Na nchi ambayo itakuwa kwenye ramani ya dunia itakuwa nchi ya ajabu sana. Itakuwa kwenye kinywa cha kila mtu paka na Waarabu. Ni venye hamjui, lakini Mungu anaruhusu mafuriko ili mjue yupo katikati yenu. Ndio maana ataruhusu sana. Kenya itayumbishwa hivi mpaka manabii wa uongo hata wengine wataogopa wakimbilie nchi za mbali. Itayumbishwa hivi nchi ya Kenya, itayumbishwa. Yiseketresisa. Ni kwa sababu Mungu anataka utambue ya kwamba yupo pamoja katikati yenu. Na siku zote mwanadamu hutambua kwa miujiza mikubwa, ishara na natural catastrophe, yani natural disasters, vitu za natural hivi, mvua, ukame, nini, tetemeko la ardhi. Yani Mungu anajaribu kutenda mambo yaliyo juu ya fahamu zenu ili mjue ya kwamba Mungu yupo katikati yenu, ili mkimtafuta, anataka ili mshindwe kabisa. Mkiamua kumtafuta na anajitokeza kwa njia kubwa sana. Ndio maana Israeli waliachwa Misri, wateswe wateswe, wakaanza kumlilia na kumwombea niko ambaye niko, ambaye alimtuma malaika Yehova. Walipomwombea niko ambaye niko, wakamwomba wakamwomba wakamwomba, akaambia Musa, nimesikia kilio chao na maombi yao. Akajitokeza kwa ukubwa, akatumia Israeli kuwafikia ulimwengu mzima na kutenda miujiza na ishara. Uliona alivyotenda miujiza mikubwa Misri, anageuza maji kuwa damu, anaipiga nchi kwa kifo, malaika wa kifo. Haleluya. Mali grace masi. Kwa hiyo nchi ya Kenya pia itapigwa hivyo, lakini mkigeuka tu mkatubu, mtamwomba Mungu atatokeza kwa ukubwa. Hajawahi tokeza hivyo hata kwenye nchi ya Israeli. This is a mighty nation. The problem is that you love the false prophet. You support the false prophet. Lakini hii nchi ikigairi tu dhambi, waite national repentance, kutubu tu. Manabii wa uongo wafinywe kiasi, manabii wa ukweli wa hivi. Kuna wale wapo magerezani watolewe. Mtaona Kenya itakavyokuwa. Lakini na hivi bado. Kumbuka Mungu huanza kutenda jambo kidogo akizidisha. Kwa hiyo ameanza na mafuriko, hiyo mafuriko kubwa hiyo ni kidogo, atazidisha tu na mapigo mengine. Kuna ugonjwa utatokea hauna tiba, watu watakufa. Huwa anafanya hivyo ili mjue yuko pamoja nanyi. Kuna faida nyingi sana kuliko uharibifu uliotokea. Lakini wale ambao watajitoa kwa Mungu watapata kibali. Haijalishi nchi ambayo upo, haijalishi taifa, inajalisha tu moyo wako. Haijalishi bara. Mungu yuko kila mahali, naye Mungu ni roho ya roho. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Amen.